J Black Media.
Ah, G. Vipi?
Fresh blaza kama
Mbona kama hivyo, shida nini?
Wewe unakuaje?
Fresh tu vipi hapo?
Nini hiyo, unaenda wapi?
Hii naenda ujue kama naenda kufanya kazi yangu au?
Kazi gani?
Kama kawaida.
Hujui siku ulikuwa unanichalazia, unanipigia simu, unanizalaulisha, umenizarau, ukaniona mimi sifai, mimi sio kama sio mlezi au sio?
Sasa ndo nini hiki umeshikilia? Mimi nauliza ulichoshika hicho kinahusiana nini na tulichokuwa tunaongea?
Hii nimeshika hiki bro.
Ile ni paru jomba. Uone nini hapo?
Eh?
Sasa panga nini tena, kuna nini kwani?
Yule mbuga mbugira, ule mshamba ule mkuda ule, si ndo mwenyekiti ule.
Eh.
Si mko mnilaumu kwa sababu ya mdogo wetu au sio?
Weka kwanza hilo panga chini kwanza. Weka panga lako chini kwanza.
Niwekaje bango langu chini blaza kwa staili gani?
Tunaye gazabu jomba.
Kia niwese kama naomba niondoke.
Sikiliza basi mwanetu, sikiliza kwanza, msikilize
Lete hilo panga kwanza nikushikie. Lete
Oa mwanangu vipi
brother.
Si
mara moja.
hapa?
tushajazwa mwanangu hapa tuelewi.
Lete hilo panga kwanza mara moja.
Hamna kutoa panga, usaliti amri jomba.
Lete hilo panga kwanza. Lete panga hilo.
Oh,
Kwa mwenyekiti tunaenda ila sio kwa design kama hii, sawa?
Unasaliti mwanangu amri.
Si unaelewa? Ah, twenzetu.
Kaka mkubwa wewe.
Twenzetu.
Sasa mali mbona unaitupa pale?
Nyosha tondoke, achana nalo hilo, wewe twende hivyo hivyo.
twende mwanangu, tena usiwaze mwanangu, twende mwanangu.
Msimu kama itumwa majomba.
Kausha.
Hizo za wewe ukamu hizo bwana mwanangu na mkono kiasi hapa kiasi gani bwana boya tu. Hizo za lako atabisha kwanza.
Odi. Odi. Sasa hivi nilikuja kuulizia lile swala na dada yangu alikuja kuulizia swala la kuhusu mtaani, kuhusu Neema, sijui amewekwa mimba na mwenyekiti. Kwa hiyo mimi niliongea na dada yangu kuhusu hilo swala, aje kuelekeza wewe mamako si askari kuhusu hili swala. Kwa hiyo nimekuja kulifanyia muafaka, vipi mamako anajua hili swala au dada ashakufikishia hili swala?
Hilo swala mimi tayari nishaongea na mama, na mama kwa sasa hivi yupo kwenye utaratibu wa kufuatilia hilo swala. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusu hilo.
Ah, basi sawa. Mimi naondoka. Baadaye.
Hivi mama leo kapika nini?
Maana nilisikia leo amesema anataka kupika ugali, kaumisi ugali. Mimi kama anapika ugali sili. Mimi nachokipenda nakipenda, napenda ubwabwa.
Kama anapika ugali mwenyewe sili kwa kweli.
Na mboga ya majani Chinese ya wewe unilishe hata kidogo nilishe.
Sili, sili, yani sili.
Kama wali sawa nitakula.
Bora tu anavyopika maana ugali.
Ninavyopenda kula ubwabwa. Sikwambie sana.
Eh, karibu.
Ah, asante.
Karibu, shikamoo.
Mambo, mambo zenu.
Poa.
Poa.
Shadia, hivi unajua unaniumiza kiasi gani?
Haya, nakuumizana nini?
Kwa hiyo ina maana hujui kati ya mimi na wewe tuko vipi?
Kinaendelea nini?
Shadia, unajua kabisa nakupenda. Na nilikwambia, yani mpaka nakufuata nyumbani kwako, hujui kwamba niko serious kiasi gani?
Sikupendi. Hivyo hujasikia mambo yanayoendelea hapa mtaani kuhusu Neema na mwenyekiti?
Hayo mambo ya Neema sijui na mwenyekiti hayahusiani na mahusiano yetu.
Sikia nikwambie. Bado naipenda shule. Umeelewa? Na nataka kusoma, nataka kuendelea na masomo. Kwa hiyo naomba uniache, sitaki kuendelea na mambo yako wewe unayotaka.
Nisikilize Shadia, nikwambie. Shadia, haimaanishi tukiwa kwenye mahusiano ndio hutasoma. Mimi niko tayari hata kukusubiri.
Hivi unielewi? Nitakuitia baba sasa hivi.
Sasa babako wa nini? Wakati naongea mimi na wewe hapa. Wewe babako wa nini?
Nimekwambia ondoka. Ondoka. Nitakuitia baba sasa hivi.
Kwa hiyo unanifukuza kweli?
Baba!
Sasa babako wa nini? Sasa sikiliza. Kama umeamua kunifukuza kwenu, haina shida.
Toka.
Shoga yangu. Huyu anakupenda.
Hivi kaka, uliongea na Rahma kuhusu lile swala la Neema, hivi limeishia vipi?
Ah, umenikumbusha hilo swala kweli, niliongea na dada. Ila niliongea naye ila kunipa mrejesho. Nikaamua nilifuatilie mwenyewe, nikaenda kwa kina Glory. Nikaongea naye kuhusu hilo swala, akasema mamake atalifanyia kazi.
Sasa mbona limechelewa hivi?
Wale ni watu wazima, wanaweza kukaa wakafikiria njia gani walisolve likaisha.
Haya basi.
Nenda mpaka pale mdogo wangu.
Wapi?
Mpaka pale mbele mdogo wangu. Kazana hiyo ya tano mdogo wangu. Nenda tena mdogo wangu. Njoo mdogo wangu.
Dada, kwani bado ngapi? Mimi nimechoka.
Pole mdogo wangu, vumilia, yataisha tu. Njoo tuondoke mdogo wangu, tena ukapumzike.
Shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo.
Za siku.
Safi tu.
Vipi Glory kuhusu mamako, amelifuatilia kwa lile jambo la Neema kuhusu ujauzito?
Hilo jambo mama analifuatilia na najua vizuri, kila siku yupo kwenye mambo ya kufuatilia. Hadi mwanao naye alikuja akanifuata akaniuliza, nikamwambia bado tunalipambania hilo. Kwa hiyo sijali kabisa kuhusu hilo. Mwenyekiti ataenda jela siku sio nyingi.
Basi wewe unamkumbusha kumbusha, si unajua tena watu wazima wana mambo mengi.
Ni kweli. Mimi mwenyewe naua kila siku huwa namwambia.
Sawa. Kama unamwambia basi sawa. Haya basi mwanangu, ukienda nyumbani mkumbushe mama.
Ah. Aya, sawa.
Sawa mwanangu.
Karibuni.
Habari zako?
Salama kwema.
Wewe ndio mwenyekiti? Eh?
Ndo mimi.
Ah. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Na nimetumiwa na kesi gani?
Utajua huko huko matatizo yako ambayo ni ya umewahi kuoa na mtoto shule wewe.
Askari kamata.
Hebu shika huko.
Hamna, umesikia? Basi ngoja nimwage mke wangu na wewe. Ngoja.
Twende.
Mama nani? Wewe una nini nani bwana?
Twende twende twende.
Na umesikia?
Kituoni, twende. Twende twende twende.
Bwana.
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia.
Hebu tulieni bwana.
Tulia.
Tulieni kwanza. Hebu tulieni.
Kwani nyie mna nini mbona?
Twende.
Huyu mwacheni aende kituoni.
Una shida gani kwani?
Ana matatizo.
Maelezo zaidi kituoni.
Eh.
Ni nini tena kinaendelea? Wewe James. Eh? Sasa mimi simu yangu nitaipataje? Kwenye kiti ndo kama hivi kakamatwa. Ndio hizi kesi za kuwapa watoto watu mimba, si? Makubwa.
Huyu ndo brand mtaani kwetu hapa. Si mnamuona mwanangu kila kitu ameshatuzidi hapo. Cheni kali.
Acha kuzingua babu, napenda.
Wewe bwana hatari hiyo mwanangu. Mwenyekiti tayari nilijua tu mwanangu.
Poa mwenyekiti tena. Poa kishamlamba mwanangu.
Sikatembea na mwanafunzi akampa kitumbo tayari mapema mwanangu, alafu blaza yake ni yule bonge bonge.
Ah.
Ish.
Mimi mwenyewe namuelewa, mimi mwenyewe nilishapanga nikamfanyia mazungumzo, sema ndio hivyo amemwahi tu.
Acha masiala basi.
Sasa unauliza tena mzee?
Bora pekee tu mwanangu huko.
Bora yani afadhali mange tuharibia mtaa.